Unaweza ukaandika upendo. Wasomi wanasema ya kwamba kuna aina nne za upendo. Na hizo aina nne za upendo, mimi nitaongelea tu aina moja ambayo upendo unaitwa agape love. Ambia ndugu yako agape love. Ambia ndugu yako agape love. Agape love ni upendo wa kimungu. Ni upendo ambao unadumu. Ni upendo ambao hauna ubaguzi. Ni upendo ambao ni wa milele. Ni upendo ambao hauangalii kabila wala lugha. Ni kwa sababu ni upendo wa kimungu. Amena. Tutaenda kusoma Waefeso 3. Nitaomba mtu mmoja anisomee. Huwa mimi napenda mtu anisomee. Fungua kitabu, chukua microphone. Waefeso sura 3 na mstari wa 17.
Waefeso 3 na mstari wa 17, Biblia inasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani mkiwa na shina.
Ndiyo. Ishi ya kwanza hapo. Maandiko nasema Kristo akae moyoni mwenu. Amena. Tumeitwa wa Kristo kwa sababu tumeamini, tukabatiziwa. Endelea baba.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Mkiwa na shina na msingi katika upendo. Shina. Shina sio tawi, shina na msingi, yani foundation katika upendo. Jengo hii imejengwa, walianza na msingi. Amena. Jengo hili limejengwa, lilianza na msingi ambao ni foundation. Na wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Ndani ya ule mwanadamu akaweka msingi ambao ni wa upendo. Lakini kufuatana na shida na dhambi za wanadamu, ule msingi ambao Mungu aliyokuumba nao umeisha toboka toboka. Kwa nini msingi wa upendo umetoboka? Ni kwa sababu ya dhambi ambazo tunazozitenda. Wakati Mungu alikuumba, hakukuumba na dhambi. Amena. Mungu hakukuumba na dhambi. Unakuwa na roho mbaya kwa sababu ule msingi wa upendo umeisha toboka toboka. Na msingi huu ukisha toboka unaanza kupasuka. Na ukisha pasuka unafanya nini? Nyumba unafanya nini? Unaanguka. Amena. Na mwanadamu vile vile ule msingi ukisha toboka toboka kuna baki kufanya nini? Kuanguka. Na ukishaanguka hauna upendo, unaenda wapi? Jehanamu. Haleluya. Haleluya. Upendo ndio msingi wa Mungu kwa mwanadamu. Siku zote Mungu anatembea na mwanadamu ambaye anajaa na upendo. Kama hauna upendo mama, kama hauna upendo baba, kama hauna upendo kijana, ni bure. Upendo ndio msingi. Amena. Mungu atakuponesha magonjwa ambayo unayo anapoona una upendo. Haleluya. Lakini kama hauna upendo, hata uombe aje, hata uruke aje, ni bure. Endelea kusoma baba. Utaenda kusoma Wakorinto wa kwanza sura 13. Kisha utaruka sura 13 mstari wa 2.
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto 13 na mstari wa 2, Biblia inasema, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi.
Korinto. Ndio.
Kwa nini wewe si kitu? Ujiulize swali. Kwa nini Biblia inasema kama mimi sina upendo si kitu? Kwa nini wewe si kitu? Kwa sababu hauna upendo. Unapoomba, Mungu anaenda kutizama kwenye maombi yako na ndani ya nafsi yako wewe hauna upendo. Anaona ya kwamba wewe si kitu. Ndio maana kuna watu wengi wanakesha, wanaomba, wanatabiri, lakini Mungu anashindwa kusikia maombi yao kwa sababu wao si kitu. Kwa nini wao hauna kitu? Kwa sababu ule msingi wa upendo umesha toboka toboka. Na ukizunguka kwenye makanisa unakuta watu wanatabiri, watu wanaponesha, watu sijui wanahamisha magonjwa, lakini unakuta ndani ya mioyo yao hawana upendo. Amena. Upendo ndio msingi. Endelea kusoma baba. Mathayo 22:33.
Mathayo 22.
22:33.
Biblia inasema, na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Niendelee mpaka mstari wa ngapi?
Endelea 22:37.
37. Akamwambia, mpende. Niendelee 34 mpaka 37. Na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Amen.
Amena. Ni wangapi wanampenda Yesu Kristo? Ni wangapi wanampenda Yesu Kristo? Amena. Unapompenda Mungu hawezi kuwa anachelewa kanisani. Amena. Unapompenda Mungu hauwezi ukachelewa kanisani. Unapompenda Mungu utakuwa wa kwanza kumtolea Mungu. Haleluya. Unajua kuna kitu mara nyingi kuna watu wengi wanapoona watumishi wanasema umtolee Mungu, unakuta ndani ya mioyo ya Wakristo wengi wananungunika. Kuna watu wanasema jengo hili, kanisa hili wanazidisha. Hata kama msemi, lakini ukitizama kwenye mioyo yenu kuna watu wanatamuka ndani ya nafsi, wanasema hii jengo wanazidisha kila siku michango. Ukisha mpenda Mungu hawezi ukatizama wala kusikiliza yale ambao watumishi wako wanasema juu ya mchango. Utakuwa wa kwanza na utakuwa na furaha kumtolea Mungu. Malizia baba.
Mstari wa ngapi?
Nafikiri 38.
38. Biblia inasema hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amena. Umpende jirani yako kama na nafsi yako. Tuambiane kweli hapa. Unampenda jirani yako? Tuambiane kweli. Yesu akikuja leo, unampenda jirani yako? Kwa nini watu wanauana? Kwa nini watu wako na chuki? Kwa nini uko na chuki na jirani yako? Kwa nini uko na chuki na kiongozi wako? Kwa nini haupendi watumishi? Kwa sababu hauna upendo. Haleluya. Leo watu wengi wanapatia watumishi sumu kwa sababu hawana upendo. Ule upendo umesha toboka toboka. Unaua ndugu yako ili wewe ubaki hapa duniani. Msingi wa upendo umesha toboka toboka. Haukukuwa hivyo. Wakati Mungu alikuumba hakukuwa na tabia, lakini kufuatana na dhambi na shida za dunia unakuwa na chuki, unakuwa na fitina, hautaki maendeleo ya ndugu yako. Unapoona ndugu yako anavaa vibaya, unakuwa na mteta. Mnaimba pamoja lakini hamtakiani mazuri. Amena. Unapoona mabaya yangu mimi, kumbuka na mazuri yangu.
Unapoona mabaya watumishi, kumbuka na mazuri yao. Unapoona mabaya ya viongozi, kumbuka na mazuri yao. Kwa nini mabaya yanakuja? Kwa sababu ule msingi wa upendo shetani ameshafanya nini? Kuvuruga vuruga. Unaona mabaya yangu kwa sababu ule msingi wa upendo umesha toboka toboka. Upendo kuvumilia. Nivumilie mama, vumilia mume wako, vumilia mke wako. Unapoona mabaya mume wako, muombe Mungu, sio kumteta wala kumtangaza. Piga magoti, muombe Mungu. Amena. Lakini shida tunazo, unapoona mimi ni mume wako ninakukosea, unaanza kutoa siri nje, mume wangu anazidisha. Hakuna mwanadamu atakayekusaidia isipokuwa Mungu peke yake. Amena. Hakuna mwanadamu atakayekusaidia isipokuwa Mungu peke yake. Na ndio maana unapoona mabaya mume wako, wewe omba Mungu ndiye atakayembadilisha. Amena. Mungu hana ubaguzi. Anawamwangia mvua wazuri na wabaya. Anawapa pumzi wazuri na wabaya. Lakini sisi wa Kristo hatuna upendo. Hata kwenye chakula, wanapotia chakula hapa, unakuta kukimbia, wanakimbia, naogopa nisile sumu. Lakini unakuta walevi ananunua bia, akiweka hapo unakuta wote wanashare. Lakini sisi wa Kristo hata walete maji, wewe nije nife. Amena. Wanakualika kwenye mkutano, unaomba Mungu nisaidie nifike kwenye mkutano. Ikifika wakati wa chakula unakimbia. Amena. Na uko mtumishi wa Mungu unakimbia, unaogopa kufa. Nani mwata kufa hapa duniani? Hakuna. Sote tutakufa. Walevi wanatuzidi upendo. Walevi wanatuzidi upendo. Kazi yetu sisi wa Kristo ni kutetana. Tunatetana vibaya. Tunatetana vibaya, hatutakiani mema. Amena. Tusheye. Ndio maana Mungu haangalii wakati mvua inanyesha. Unakuta ananyeshea mvua watu wote, wazuri na wabaya. Mungu haangalii kabila. Amena. Haangalii sura, haangalii kimo, anaangalia kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, ambao ni upendo. Upendo ndio msingi. Hata ukeshe, hata uruke, hata utabiri, uhamishe milima, ni bure. Upendo ndio msingi. Haleluya. Haleluya. Wagalatia 22 na 33, tutaenda kumalizia hapa. 22 na 30 na 20. Wagalatia sura 22
Labda 5:22.
5:22.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Ndiyo, amen.
Ndio hapo Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Amena. Tunda la Roho ni nini?
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Na nini?
Kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Tunda la Roho ni upendo. Sema upendo.
Upendo, uvumilivu.
Uvumilivu. Kweli unavumilia hapa? Unavumilia kweli? Unavumilia? Kuna watu wengi hawavumilii. Kuna watu wanajaa na hasira. Amena. Kuna watu wanajaa na hasira. Usinione yako kitu wala nisikosee. Tunda la Roho ni upendo. Kama una upendo mama, ni bure. Amena. Kama una upendo hata ukeshe aje. Unajua leo Watu wengi Mungu anashindwa kuingia ndani ya nyumba zao kwa sababu ule msingi wa upendo haupo. Na hata ukijiuliza, wakati mnaoana wewe na mume wako, unakuta mnakuwa na furaha. Wakati shida zinakuwa ndani ya nyumba, ndipo unakuta Mungu anafanya nini? Anaondoka, kwa sababu Mungu hawezi akakaa kwenye kuko vurugu. Mungu anashuka mahali ambapo kuna amani. Na amani inaletwa na nini? Na upendo. Amena. Amani inaletwa na upendo. Na leo unakuta shida ziko ndani ya manyumba zetu kwa sababu upendo hatuna. Kuna mambo mengi ambayo tunatenda ndani ya nyumba zetu. Mavikwazo kila wakati ndani ya nyumba, hatusikilizani. Mwanamke hataki kusikia sauti ya mume wake. Mwanaume vile vile hataki kusikia sauti ya mke. Kwa sababu ya nini? Ule upendo, wakati tulipooana upendo ulikuwepo. Na baadaye baada ya kuzaa unakuta shetani analeta shida ndani ya nyumba, ule upendo unafanya nini? Unatoweka. Tunda la Roho ni upendo. Kuvumilia. Vumilia mume wako. Vumilia watoto wako. Hata watoto wana tabia mbaya, usiwafukuze, wewe endelea kuwaombea Mungu. Leo unakuta kuna wazazi wana maneno mabaya, unakuta wanawalaani watoto kuliko kuwaombea. Wewe uko na mlaani mtoto. Acha Mungu afanye kazi zake, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupatia wale watoto. Amena. Unaweza kumshauri. Shauri mtoto, hapana kumlaani. Hata kama amekutendea mabaya, wewe piga magoti. Unamtukana vibaya na kumlaani kwa sababu ule upendo umeshaondoka. Na mimi napenda nikufunze, kote kwenye utaenda, dunia sasa hivi inaharibika, upendo umeshatoweka. Makanisani upendo umeshatoweka. Hata kwenye maserikali upendo umeshafanya nini? Toweka. Watu wanauana. Unamuua ndugu yako kwa sababu upendo umeshatoweka. Hautaki maendeleo ya kanisa kwa sababu upendo umeshatoweka. Unakuwa mgumu kutoa zaka kwa sababu upendo umeshatoweka. Mtolee Mungu. Amena. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Leo ukifa, kanisa itakumbika kwa lipi? Jiulize maswali. Ulichangia ngapi hapa kanisani? Leo ukifa, kanisa itakumbuka kwa lipi? Huu ni wakati wako kujiunga na makwaya, kumtumikia Mungu ngali hai. Kesho haujui utakuwa wapi, na Mungu atakuuliza ulifanya nini hapa duniani. Mimi ni mwendeshaji tu wa bajaji, ndio kazi hiyo, ndio hiyo tu ndio. Amena. Mtumikie Mungu bado ngali hai. Mwambie Mungu hata kama una karama hauna kipaji, mlilie Mungu, mwambie Mungu kama niko hapa duniani ni wewe umenileta na mimi napenda nikutumikie. Lakini kuna watu wengi hawasemi hivyo. Ni watu wa kuingia kanisani na kukimbia. Lakini ni wakati wako wa kumtumikia Mungu. Na ili umtumikie Mungu lazima umpende. Wengi hawampendi Mungu. Wengi hawampendi Mungu. Ukimpenda Mungu utamtumikia, utajiunga na makwaya. Amena. Ndipo na huo Mungu atakukumbuka kwa yale ambayo unayomtendea. Tushimame. Ni wakati wako wa kujiuliza maswali. Ni wakati wako wa wewe kujiuliza maswali. Kwa nini mimi shida haziishi? Haujui ni kwa nini. Labda ule upendo umeshatoweka. Lakini Mungu anapenda kwa muda huu ufike hapa mbele ili watumishi waweze kukuombea. Ni wakati wako wa kujiuliza maswali. Kwa nini maisha yangu ni magumu? Kwa nini magonjwa hayaishi? Kwa nini siponi? Haujui. Ni kwa sababu upendo hauna. Mungu anashindwa kukutembelea kwa sababu anapokuja anakuta wewe si kitu.
Uko kanisani wewe si kitu, unajana dhambi, na ukiwa na dhambi hata watumishi waombe aje hawezi ukapona. Lazima ukiri na kutengeneza. Sasa huu ni muda wako wa kufika hapa mbele ili watumishi waweze kukuombea. Shida zako ni Mungu anazijua, mimi sizijui, watumishi hawazijui, lakini Mungu peke yake anazijua. Karibu mama,
Yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau,
karibu mama. Usisikie aibu. Unaposikia aibu, Mungu naye atakusikilia aibu. Ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, fika hapa, muamini Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ndiye kimbilio letu.
kiu yangu ni haja yangu,
Anajua shida zako, anajua mateso ambayo unayopitia. Ni yeye ndiye anaye uwezo wa kukuponesha. Ni yeye ndiye anaye uwezo wa kukusaidia kwenye maisha yako.
nawe,
Fika hapa, hata kama una matatizo ambayo yamekulemea kwa muda mrefu, muamini Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ndiyo njia na kweli na uzima.
nawe, ombi yangu yafike kwako,
Karibu mama, karibu wa vijana, karibu wa baba, ili Mungu aweze kukusamehe na kukubadilisha.
moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu,
Karibu. Maisha yako ya kesho haujui, hata ukitoka hapa hujui utakuwa wapi.
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu
Ni muda wako wa kutengeneza. Fika hapa mbele, usiangalie ndugu hapo, angalia nafsi yako, jichunguze. Nitaomba watumishi wafike hapa mbele, na wale wote ambao ni wagonjwa wafike.
yafike
Ikiwa wewe ni mgonjwa, ikiwa wewe una shida, unaweza kufika hapa mbele ili watumishi wakuombee.
kiu yangu,
Ikiwa wewe ni mgonjwa,
ni haja
ufike hapa mbele ili watumishi wakuombee.
nifanane,
Karibu, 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 karibu.
nifanane maombi yangu,
Wale ambao ni wagonjwa simameni nyuma yao. Wale mliokuja kujipatanisha na Mungu muwe mbele.
moyo
Wagonjwa simameni nyuma. Kama kuna mgonjwa njoo.
ni kiu yangu,
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane na nifanane.
ni haja yangu, nifanane.
Hebu tuseme pamoja tukiungana na hawa waliokuja mbele, sema asante Bwana Yesu kwa neno lako la uzima.
Asante Bwana Yesu kwa neno lako la uzima.
Umesema nami kwa habari ya upendo.
Umesema nami kwa habari ya upendo.
Neno lako ni kioo.
Neno lako ni kioo, nimejiangalia, nimeona kupungua.
Nimejiangalia, nimeona kupungua. Kiwango cha upendo
Kiwango cha upendo kwako Mungu kimepungua.
kwako Mungu kimepungua. Kiwango cha upendo kwa ndugu yangu kimepungua.
Kiwango cha upendo kwa ndugu yangu kimepungua.
Bwana, ninakuja kwako, naomba unisamehe.
Bwana, ninakuja kwako, naomba unisamehe.
Jaza upendo ndani ya maisha yangu.
Jaza upendo ndani ya maisha yangu.
Neno lako linasema katika Warumi sura ya 5 na mstari wa 5 kwamba pendo la Mungu limemiminwa ndani ya roho zetu na Roho Mtakatifu.
Neno lako linasema katika Warumi sura ya 5 na mstari wa 5 kwamba pendo la Mungu limemiminwa ndani ya roho zetu na Roho Mtakatifu.
Acha Roho Mtakatifu akamimine pendo la Mungu ndani ya maisha yangu.
Acha Roho Mtakatifu, acha umimine pendo la Mungu ndani ya maisha yangu.
Nikupende wewe sana, nipende kazi yako sana, nipende watumishi wako sana, nipende ndugu zangu wa kiroho sana, nipende ndugu zangu wa kimwili sana, nipende utumishi sana, nipende huduma yangu sana.
Nikupende wewe sana, nipende kazi yako sana, nipende watumishi wako sana, nipende ndugu zangu wa kiroho sana, niwapende ndugu zangu wa kimwili sana, nipende utumishi sana, nipende huduma yangu sana.
E Bwana, nisaidie.
Bwana nisaidie.
Kuanzia leo nachukua hatua mpya katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo nachukua hatua mpya katika jina la Yesu.
Hebu kila mmoja omba. Baba, Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu
Asante kwa neno zuri ambalo tumelipokea kwenye madhabahu hii mchana wa leo.
tunakutukuza na kuinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka
Mtumishi wako ambaye umemtuma kutoka mbali ametuletea neno zuri, neno ambalo linagusa mioyo yetu, neno ambalo linatukumbusha kwa safari yetu ya mbinguni.
Ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana unastahili.
Ukambariki na kumtendea mema.
Heshima na utukufu, ni wewe Mungu unastahili.
Lakini Bwana, kama jinsi ambavyo ndugu zetu wamekuja mbele kwa ajili ya kuona mahali walipopungua, mahali ambapo hawajafanya vizuri, Mungu wasamehe, Mungu atakabali, Mungu akirimie mema majina yao pia yawemo kwenye kitabu chako cha uzima.
Heshima na utukufu na enzi na mamlaka zote katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa wema wako. Pokea sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka zote
Bwana, tunasogea mbele za uwepo wako tukiwa kwenye madhabahu hii, tunajua ni wewe unayeweza kuturehemu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Na kushukuru kwa sababu unatupenda katika Kristo Yesu aliye hai.
Asante Yesu kwa kuwa Bwana ni mwema.
Ndipo Bwana tunaomba kwa ajili ya wagonjwa, wagonjwa wote walioko mahali hapa tunawainua mbele zako, na wengine wako hospitalini, wengine wamebaki nyumbani hawawezi.
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu unastahili. Kwa kuwa unastahili Bwana.
Tunawakabidhi mikononi mwako.
Sifa, heshima na utukufu na enzi Ni wewe Bwana unastahili.
Tunaomba nguvu ya uzima ile iliyomfufua Yesu Kristo ikawawisha na ndugu zetu, sawa sawa na Warumi sura ya 8 mstari wa 11, ya kwamba Roho yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anatosha kuuisha na miili yetu.
Ni wewe Bwana. Heshima na utukufu na enzi na mamlaka Bwana unastahili. Sifa, heshima
E Bwana, uisha miili ya watoto wako, achilia uzima ndani ya mifupa, ndani ya mishipa, ndani ya damu, kwenye moyo, kwenye figo, kwenye mapafu, kila sehemu nguvu ya uponyaji ikaingie ndani ya miili yetu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Na kushukuru kwa uponyaji, na kushukuru kwa neema yako.
katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba haya tukiamini katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Asante Yesu kwa wema
Kila mmoja na aseme amen.
katika jina la Yesu. Amen.
Kila mmoja asema amen.
Amen.
Haleluya.
Mungu awabariki kwenye neno hili. Asanteni.
Amen. Mpe Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Shangilie Bwana kwa wema na fadhili zake. Jamani, makofi tena makubwa.